Kadewele stendi, roho ikaanza kuwa nzito. Niende au niteremkie hapa nichukue bodaboda niende kanisani? Mwisho wa yote, wakati gari imesimama wanateremka abiria wengine, nilikuwa bado nimekaa, nimefika stendi. Lakini gari nataka kuondoka, kaambia dereva simamisha niteremke, wakaanza kunifokea. Acha kuzingua wanatisha sio nini. Kaambia roho imeniambia niteremkie hapa. Bodaboda wao wakiona abiria wanateremka pale wanakuja na bodaboda zao pale. Walipofika akasema sipandi bodaboda, ngoja nitembee tu. Nikatembea nikakaribia maeneo ya darajani, roho ikaniambia chukua bodaboda, nikasimamisha bodaboda. Niliposimamisha kapanda, kaambia naelekea mjini, kaambia naelekea kanisani. Vipi habari za biashara? Akasema wewe tisha, na matatizo mimi, na matatizo na hii bodaboda yangu. Ahe, shida nini? Akaeleza kwamba akiwa pale kazini wanapopaki pale kutafuta abiria, pikipiki huwa inazima, au wakati fulani akiwa na abiria anaendesha inazima ghafla. Akienda kwa fundi, fundi akichunguza chombo pikipiki yake ni nzima. Kwa hiyo amesema imenichanganya sana. Nikamwambia hiyo bora limeisha, twende. Huko kuna dawa, nikakupe dawa, hakuna atakaye kuchezea. Basi kupisha kisa hiki, tulikuja tukamwombea hapa, tukamchukua maelezo kujua labda anatumia nguvu za giza, labda zinashindana. Akasema hapana. Nikamwambia basi tunaomba, tukamwelekeza mambo mengine ya kufanya. Nikawa namtafuta. Kesho yake nikaonana naye wakati atoka kazini kapita nyumbani. Akawa anatabasamu, anafurahi sana. Sikuongea naye. Nilipita tu nilimpigia mkono, nilipanda pikipiki nyingine, nikamwambia tutaonana. Akasema sawa. Leo wakati na mke wangu tunaenda mjini asubuhi, tukaonana na bodaboda, ana abiria mwingine, akawa anacheka. Sasa nikamwambia vipi, mbona unipi ripoti? Akasema ticha, tutaongea, wewe acha tu. Kumbe siku ile usiku tulipomwombea hapa usiku, ndiye alipeleka mke wangu kazini. Wakiwa njiani ndio akamsimulia, akasema nimeenda kanisani kwenu leo, kuna watu wameniombea, Mungu ametenda. Ninapokuambia toka nimetoka pale sijapumzika kituoni pale. Yaani bodaboda yangu inapakia abiria, na ulipokuwa unaniona pale nilikuwa naenda kwa abiria mwingine, nimekubeba wewe kwa sababu na uhakika yule ni abiria wangu. Namshukuru Mungu. Mwisho wa yote akasema sijui nije nisali kanisani kwenu. Jumla ya maneno yote, tumshukuru Mungu kwa hilo, lakini tumuombee. Mungu atubariki sana. Asante sana kwa hii siku 10, tumeanza kuona ushindi na watu wakifunguliwa. Asante sana.
Amina.
Amen.
Bwana akubariki sana.